Dmk TV, a lifestyle experience.
Nilimpa pesa, pesa nilizompa ni 29,600 shillings Kenya money. Hizo pesa zimeenda zimezama tangia mwezi wa sita hadi na leo. Kila napompigia simu akisikia tu ni simu ya sauti yangu akata, hataki mawasiliano tena nami. Pesa zangu sijapata. Aya, mawasiliano hataki chukua simu zangu, huyo hivyo. Sasa nashindwa nitapata vipi pesa zangu.
Oh yes, to my loyal fans, how are you doing? I hope mko fiti kabisa. This is Dmk Favoured TV and today I'm here. Leo sina mambo mengi kabisa, lakini bado niko na machungu kabisa kwa sababu mnajua vizuri sana kama kawaida hakuna kitu mbaya kama kulaghai mtu ambaye kwanza ambaye alikuwa anafanya kitu kwa njia ambayo ni ya kujitolea kwa moyo, alafu inakuja kujulikana kwamba hiyo ni kulaghai, umemlaghai pale. So guys, tunapotaka kuingia katika undani wa mambo ambayo yamekuwa yakifanyika pale kwenye ground, make sure if you are new to this YouTube channel, make sure you subscribe and like the video, make sure you ring the notification bell tukiendelea kuwatch pale, nami nazidi kuwaletea yale mambo ambayo yako kwenye ground mara hiyo hiyo, si ndio? Na kwa hivyo kwa haraka haraka kuna mambo ambayo yamekuwa yakifanyika chini ya maji pale, lakini sasa hivi yameweza kuchipuka na kutokea pale kwenye mwangaza. Na mimi kama kawaida, mimi huwa nawaambia kwamba hakuna lolote ambalo linafanyika pale kwenye giza lisikuje kujulikana kwenye mwangaza, ya kwamba yote ambayo yanafanyikia pale kwenye giza lazima kuna wakati ambao unafika yanaingia pale kwenye mwanga pale. Na kwa hivyo guys, we have been preaching this thing kwa muda pale, na tumekuwa tukiona watu wengi sana, by the way, have been receiving so many calls from different kinds of people wakiniambia, "DMK, by the way, continue with that spirit," because watu wengi walikuwa wamefungwa macho. Hata unasikia anakuambia kwamba hata mimi mwenyewe nilikuwa nimefungwa macho kwa sababu hao watu tulikuwa tunafikiria kwamba chenye wanafanya pale kwenye ground ni kizuri, ni cha ukweli pale, lakini tulikuja tukagundua ni cha uongo. Baada hata sio ati kusikia kwenyu peke yake, tumefanya uchunguzi pia tukaona ya kwamba kweli hizi vitu ni za uongo na uongo mtupu pale. So na ndio sababu mimi hapa penye niko nasema ya kwamba siwezi nikasimama nikiona maovu yakifanya nini, yakitawala. Lazima tuweze kufight back to make sure that people are safe out there. Watu hawajalagaiwa pesa zao, watu hawajaumizwa mioyo yao pale. Tunasonga mbele pamoja kwa sababu this country, our Kenya, ni free land, si ndio? Ni free land na pia ni mahali ambapo pia hata watalii wanakuja kutembea. Lakini sasa mtalii ukisikia kwamba kuna materrorist huku ndani ya nchi ya Kenya, alafu pia unasikia kwamba ati maaskari wamejaribu kuwafight pale wameshindwa, unaona? Na serikali iko na unakuja kupata kwamba these people wenye wanafanya hizi vitu kwa ground hapa, they are fake people, they are not real officers, unaona? So inakuwa so irritating pale, and that's why we are on the ground making sure that we fight these things to make sure that zimeweza kufika kwenye kikomo pale. Na ndio sababu mimi siku ya leo nasema ya kwamba sitaweza kusimama nikiangalia maovu ya kitawala pale. Nikiona jambo ambalo sio nzuri, I will stand on my feet na kusema ya kwamba it is now enough and this thing must get to an end. Na nimekuwa nikiona watu wengi sana wakipinga hili jambo, na wengi wanakuja na matusi ya yale ambayo mpaka unashindwa watu wanatoa wapi, na ni watu tu wazima ambao wanakuja na matusi yao pale. Wanakuja pale kwa sababu wao ni mafans wa mtu fulani, na umeweza kuongelea huyo mtu pale kwa sababu ya yale matendo maovu ambayo anatenda pale kwenye chaneli yake pale na ulaghai ambao unaendelea pale kwenye chaneli yake pale, unapata ya kwamba wanakuja na matusi. Lakini uzuri wangu mimi huwa sitishwi na matusi, as long as nasimama na ukweli. Hata mkikuja na matusi gunia 5, hiyo sio shida. Mimi najua ukweli lazima uweze kufanya nini? Kuinuka. Lazima upate kuinuka pale. Na kwa hivyo kama uko pale na haujafunguka macho, aki naomba tu Mungu apate kukufungua macho na ukaona mbele. And the reason why I'm saying this is because it is because ya watu hamba mostly wenye wanafanya kazi kule Gulf. Hawa wote Mostly hao watu wa Gulf, hao ndio wanakuanga na upingamizi mwingi zaidi, kwa sababu hao watu hawana kazi nyingine ya kufanya pale. Huyu mtu ako na wifi kwa nyumba pale, akiwa pale kwa nyumba, yeye anafungulia, anajua tu ni kwenda pale kwa mtu fulani kutoka asubuhi mpaka jioni, ama kutoka fulani mpaka fulani. So hakuna kitu kingine ambacho unaweza mwambia huyu mtu akapate kuelewa pale. Hata ukimwambia kwamba huyu ya kwamba hili jambo ni la uongo, huyu mtu atakwambia kwamba wewe ni mshenzi, wewe ni mjinga, wewe ni mpumbavu. Matusi yatakuja birika mzima pale. Ni kwa sababu ya kukosa ufahamu pale. Unaona? Lakini kama kweli mtu unaweza kuwa na ile ufahamu ya kuweza kupambanua maovu na yale ambayo ni ya kikweli pale. Kwa hivyo mambo inaweza kuwa iko yako shwari kabisa. Nawaomba na nakuwasihi tu kabisa muweze kuwa na uwezo wa kupambanua mambo ya kikweli na ile yale ya kiuongo pale. Kwa sababu watu wengi wamepoteza pesa zao kwa vitu za ulaghai. Unasikia ma forex, pesa zao zimeweza kuenda, unasikia kwamba fulani, by the way, hata kuna ingine hapa, jamaa mwingine hapa aliweza kupoteza pesa nyingi sana akijaribu kuingia kwa Illuminati. Na hakuna vitu kama Illuminati, by the way, there's nothing like that. Hakuna kitu kama hiyo. Ni watu wamekuwa na that mentality ya kutumia neno Illuminati, so wanaona ya kwamba sasa Illuminati ni ushetani pale. Lakini hakuna kitu kama hiyo. Nothing like that yenye ina exist, hai exist hata kidogo. So the reason why I'm here, it is because of this lady ambaye mnaona hapa kwa screen. Huyu lady ambaye mnaona hapa kwa screen, anaitwa Stella. Na huyu mwanamke mwenye ako hapa, huyu mwanamke ni wa Mombasa kule. Na huyu mwanamke ameweza kuyapitia na pia ni victim wa watu ama baadhi ya watu wale ambao wameweza kupatana na hili janga la ukora, la wizi, la kulaghaiwa pesa zao pale. Unaona? Na huyu Stella ukimwangalia ni mlemavu pale. Si mtu ambaye anajiweza pale. Kwa hivyo ni mtu ambaye ako katika hali ya ulemavu pale. Na ukimwona pale ni mtu ambaye pia ako na mawazo yake pale, mawazo kuhusu maisha yake pale, hali yake vile ilivyo pale. Kwa hivyo lazima kuna pia mambo mawili matatu ambayo pia yanakimbia katika kwenye kichwa chake pale, ambayo pia yanamsumbua akili pia pale. Unaona? Na kwa hivyo katika hiyo hali, huyu Stella ambaye mnamuona hapa aliweza kufika pale baada ya kukua ya kwamba pia yeye anakuwa anaziwatch zile video za ma YouTuber ambao wako kwenye YouTube, wanafanya video zao pale, wana upload, watu wanakuja kuwatch pale. Unaona? Namely, mimi si huwa sifichi na wa name mmoja kwa mmoja. Namely, akiwa pale wakina Levyne pale, akiwa pale wakina TRISH Fay wako pale, kuna akina Trukei wako pale, akina Kito, akina Sina Dave, Mnaona hawa watu wote, unaona akina Mazuri, watu wote ma YouTubers hao wenye nimeweza kutaja na wengine wengi pale ambao sijaweza kuwataja, lakini wako wengi kabisa. Baada ya huyu mwanamke pale kukua kwamba amekuwa akiwatch watch video zao pale kwenye mitandao pia na kuona yale mambo ambayo yamekuwa yakitendeka pale kwenye mitandao, akataka pia akaguzwa na hayo maneno, lakini hana ufahamu ya kwamba deeply katika hizi video kuna uongo mwingi ambazo umeweza kufichika pale. Deeply katika hizi content, katika hizi wana YouTube hawa, kuna uongo mwingi ambao umeweza kujificha pale chini yake, na utapeli mwingi kabisa ambao umeweza kufichwa katikati na chini ya hawa watu ambao ni ma YouTubers. Na hapo hapo ndipo aliweza kuchukua hatua pale. Stella aliweza kuchukua hatua kutaka kupata msaada kwa ajili ya hali yake ya kiafya, hali yake ya kimaisha pale. Na ndiposa akaamua kutafuta mmoja wa wale ambao wangeweza kumsaidia. Aliona kana kwamba, si ati wangeweza, aliona kana kwamba wanaweza kumsaidia pale. Akachukua hatua. Na alipochukua hatua akaweza kuwafikia pale katika njia ya kuwapigia simu. Hata pia Kito ameweza kutajwa katika haya maneno ya kwamba kuna zile hela ambazo aliweza kutumiwa pale, ambazo sio pesa nyingi ndio. Kuna vile walikuwa wamezungumza wao wenyewe, na alikuwa anaitisha shilingi 3,000 na akaweza kutumiwa I think 1,500 pale. Lakini huyu mwanamke alipojaribu kufuatilia pale, kwa sababu ni kama Kito alikuwa amekataa kumrejeshea zile pesa.
Kito alinidhulumu, hataki shika simu zangu na hajanilipa pesa zangu. Ni sawa, Amenidhulumu vile, hajui ni njia ipi niliyotumia ama nilienda vipi hadi kupata hizo pesa alizohitaji nikampa. Kile ninachosema, Mungu aliye juu mbinguni halali. So alinidhulumu hivyo, alinidhulumu sawa, alinidhulumu, lakini namwacha Mwenyezi Mungu. Naamini Mwenyezi Mungu, Mungu ndiye mpaji. Aliponipa tena ndivyo najua atanipa na atanilipia kwa njia iliyo ya siri. But Kito, ujumbe ni wako, ujumbe ni wako. Uliniomba hizo pesa, mimi sikufahamu, sikujui, but kulingana tu mimi ni fan, nilikuwa napendelea sana kufuatilia video zako. Ukaingia ukapiga mwenyewe, si kwamba eti ni mimi ndiye kupigia, ni mwenyewe uliyenipigia. Kito ukaniomba pesa kutoka kwangu, nikakupa, na ukaahidi mwenyewe kwamba utanipa tarehe 22. Kito ukafika mahali hata kushika simu zangu hushiki. Sawa, ni pesa ndogo sana, lakini hujui kwamba natumia njia ipi ili kupata hizo pesa ndogo sana. Ni ndogo machoni mwako, sawa. Mimi sio kwamba eti kama ambaye niende ni hustle kibarua, niende nifikie mjengo, alafu uchukue pesa hizo zidisappear tu hivyo. Hujui njia gani nazopata hizo pesa. Wewe utaenda kwa foleni, utapata kazi. Mimi kwenda kwa foleni siwezi pata hizo pesa. Naona hakuna mtu ambaye aweza kuniajiri. Nimejiajiri mimi mwenyewe, najituma. Kito, kusema kweli, uchukue pesa kutoka kwangu, hata kama ni kidogo, ni zangu, lakini unidhulumu. Kito, Mungu aliye juu mbinguni halali. Iko siku, iko siku Kito, utakumbuka hii siku. Na sio kwamba eti mimi naenda kwa mganga wala a. Mungu, machozi yangu hayataenda bure Kito. Mungu atanilipia. Ninanawa mikono zangu Kito kwa kile umenifanyia. Hiyo dhuluma umenidhulumu. Mungu aliye juu mbinguni. Tu, nilikupa pesa zangu kwa mikono hizi, nikatuma na simu, ukapokea hizo pesa na umebadilika, hutaki kunilipa pesa zangu. Kito ni kidogo, lakini acha nikuachie Mungu, acha nikuachie Mungu na uendelee kudhulumu hivyo, endelea tu dhuluma zako. Mungu akuba, yani uendelee kabisa, Mungu akupe nguvu za kudhulumu. Utakuja kumbuka siku moja kile kidogo changu nilichokupa, ukisema kwamba wanirudishia, hadi na leo hujanirudishia pesa zangu. Mungu aliye juu mbinguni atakupa majibu. Mungu aliye juu mbinguni halali Kito. Mungu aliye juu mbinguni. Sikuiba, sikufanya ngono wala kujiuza, sikujiuza, ni jasho langu, lakini Kito unidhulumu. Iko siku Mungu atajibu, Mungu atajibu. Acha nikuachie kwa Mungu.
Lakini mwanamke alipojaribu kufuatilia pale hizo pesa, Kito akaweza kumrudishia pesa zake. Unaona? Baada ya kufahamu mambo mawili matatu ambao hayakuwa yanaendana sambamba na vile labda angekuwa anafikiria pale. Lakini kuna mwingine ambaye aliweza kupatana naye. Kuna mwingine ambaye aliweza kupatana naye, wakaweza kucommunicate naye, yani katika njia ya ufasaha vizuri kabisa. Na baada ya kucommunicate pale, huyu mwanamke akiwa na ile haja ya kuweza kusaidiwa pale, ile hali yake ya kiafya pale, maisha yake akapata kurudi vizuri, ili akaweza kuinuka tena kwenye wheelchair, aone kana kwamba ataweza kutembea vizuri kwenye miguu yake. Maana hiyo ndio ilikuwa chanzo cha yeye kuweza kutafuta hao watu ma YouTubers ambao walikuwa wanaonekana kana kwamba wanafanya vitu legit pale kwenye YouTube, na wakiwekea Wakenya pale wanaona hizo video, na kwa hivyo alikuwa anafikiria kwamba labda huyu mwenye ameweza kwenda kwake atapata kumsaidia ili akapata kuinuka kwenye miguu yake, akapata kutembea vizuri tena.
Na huyu mwenye aliweza kumwendea akapata kumsaidia si mwingine, anaitwa TRISH FAY. Watu wengi tunamjua, ukiangalia pale kwenye YouTube utakuja kupata kwamba ako na almost 66,000 subscribers. Utamuona pale. Anaitwa TRISH FAY. Na baada ya kuweza kuzungumza na wao pale, TRISH FAY wanakuanga nini moja na channel moja na hii nyingine inaitwa LEVYNE. Yeah, kama sijakosea, LEVYNE pale. Na baada ya kuweza kuwafikia pale TRISH FAY, wakaweza kucommunicate na yeye, wakaongea na TRISH FAY akaambia Stella, huyu mwanamke ambaye ni mlemavu, ambaye ako kwenye wheelchair, mwenye mnamuona hapa, akamwambia kwamba mimi nitapata kukusaidia. Nitapata kukusaidia hiyo hali ambayo uko ndani, ikapate kufanya nini? Ikapate kuisha na ukapata kurejelea miguu yako, ukatembea kwenye miguu yako tena. Na baada ya masikizano hayo, ikakuwa ya kwamba the amount needed, ama kile kiwango cha pesa ambacho kilikuwa kinahitajika pale ni shilingi 30,000. 30,000 ambazo zilikuwa zinahitajika pale, unaona? Na hayo ndio yalikuwa yale masikizano ama kuelewana ambako waliweza kuelewana pale kati ya TRISH FAY na Stella ambaye ni huyu mwanamke ambaye mnamuona hapa mlemavu. Na baada ya masikizano hayo ikakuwa ya kwamba huyu Stella atume pesa za kuanza ile shughuli pale, unaona? Pesa za kuanza ile shughuli ya kuweza kumshughulikia aweze kutembea tena kwenye miguu pale. Na zile pesa ambazo alikuwa ameambiwa kwamba yeye alikuwa anataka kutuma nusu ambayo ni shilingi 15,000 pale. Lakini huyu TRISH FAY akaweza kumwambia kwamba hapana, tuma shilingi 20,000. Unaona? Tuma shilingi 20,000. Na tunakuja kuona ya kwamba huyu Stella aliweza kutuma message, ndio hiyo hapa mnaiona pale ya M-Pesa, zile pesa ambazo aliweza kutuma pale za kwanza pale. Aliweza kutuma 20,000 akamtumia hizi 20,000 mnaona penye ziliweza kuenda kwa huyu nini? Hilo jina lenye liko pale lenye mnaona. Alafu pia akaweza kumpigia simu akamwambia kwamba akamuuliza kwamba shughuli imeendelea vipi. Huyu akaweza kumwelezea kwamba ni kama pesa zingine nafaa ziongezewe ndio shughuli iendelee. Ni kama sasa wanasema ya kwamba hao madaktari wenye wanaonyeshanga kwamba ati ni madaktari pale. Hakuna daktari ambaye anakuanga pale. Nataka kuambia wapendwa, akina TRISH FAY hao wenye mnaonanga wakiweka pale video zao, hiyo ni acting tupu. Nataka kuambia mtu asipumbazike kuweza kutuma pesa zake pale ati kwa sababu ameona fulani ati ni daktari, sijui amemfanyia fulani kitu akaweza kupona. Hakuna kitu kama hicho. Hizo tu ni vipindi pale za kuigiza pale. Na wewe kama kweli mtu ambaye unafahamu vizuri mambo ya vipindi, huwezi ukakubali kutapeliwa pesa zako. Huwezi kubali ukatapeliwa pesa zako, kwa sababu hizo ni vitu tu za kuweza kutumbuiza watu, kufurahisha watu. Ukiingia pale kwenye YouTube pale unafurahisha macho yako pale, unatoka ukiwa umefurahia pale. Lakini usiweke pia hisia zako katika haya mambo, maana itakufanya pia wewe utakuwa victim wa kuweza kutuma pesa zako na baadaye ukakuja kuanza kulia kwamba umeweza kulaghaiwa pesa zako. Back to the main topic pale. Huyu Stella akaweza kuongeza pesa zingine 6,000. Akaweza kuongeza pesa zingine 6,000 pale. Na baada ya kutuma zile 6,000 bado mambo hayakuwa sawa vile alikuwa anafikiria. Maana alidhania kana kwamba hizi pesa anapotuma hizi sasa shughuli itakuwa iko sawa, alafu hii kidogo yenye imeweza kusalia pale ataweza kumalizia kama already shughuli yake imeshafanya nini? Ishatimia pale. Lakini sasa mambo kumbe hayakuwa vile alikuwa ameweza kudhania pale. Yaliweza kuenda mrama. Ikasemekana ya kwamba hizi pesa zikatumwe zote ndio shughuli ya kwamba yule daktari anahitaji kiwango chote ama kizima pale cha kile ama cha zile pesa ambazo alikuwa ameelewana pale ambazo ni 30,000 pale, ndiposa aweze kukamilisha ile misheni ambayo walikuwa wameweza kuelewana pale. Nafikiria mpaka hapo tumeweza kuelewana vizuri. Na hapo hapo Stella aliweza kuongezea pesa zingine 3,000, I think ina shilingi 600 juu pale kama sijakosea. Yeah. 3,600 pale. Ikakuwa sasa ni 29,600 juu yake pale. Lakini baada ya haya mambo yote kuweza kufanyika pale, baada ya hizi pesa zote kuweza kutumwa hapa, mambo yakakuja yakaharibika kabisa. Kukakuwa sasa Imekuwa ni kufika kiwango cha mwisho cha mawasiliano yake yeye Stella na huyu TRISH FAY. Stella akakuwa ya kwamba ameweza kushushika moyo pale, ya kwamba mpaka ameanza kushindwa kwamba kutakuwa namna gani. Huyu mtu tuweza kuelewana ya kwamba ataweza kunitoa katika shida ambayo niko nayo. Maana nimekuwa nikiona akisaidia watu wengi pale kwenye mtandao. Kwa jina sijui ni daktari, sijui ni nani, ati wako na daktari pale ndiye anaweza kusaidia, anasaidia watu pale chini. Nataka kuambia hao wenye mnaona kwamba ni madaktari, sijui ati mitume. Hao ni mitume tu wa takataka, ni watu tu ambao wamejivalisha manguo zao pale, ni wanaenda kwa ground wanachapa content zao pale, wakikuja wakimwekea hapa kwa YouTube, nyinyi mkikuja mkiziview pale, mnashikwa na emotion zenyu pale, mnaanza kuguzwa na roho wa kuweza kutaka kusaidiwa vile vile pale, bila kujua kwamba hawa ni watu tu kawaida. Ni vile tu pia mimi mwenyewe naweza enda pale nitafute kikanzu kizuri pale kirefu nivalie, alafu nijifunge uso na nikuwe ya kwamba nimeweza kuelezwa yale mambo ambayo nitaweza kusema pale kwenye ground. Lakini wewe pale ambaye ni viewer, you are just a normal viewer. Unakuja una view video, unashikwa na mambo mengine pale. Na kwa sababu huyu mtu mwenye ana view pale, kazi yake tu ni kuingia YouTube kila wakati ni kuview, kila wakati ni kuview. Hana mawazo mengine ambayo anaweza pambanua na kuona ya kwamba hili jambo ni zuri ama ni mbaya pale. Tukiendelea, Stella mambo yake yakaweza kugonga mwamba. Ikakuwa ya kwamba ashatuma pesa 29,600 pale. Lakini mwenye ameweza kutumia, kuna message ambazo zingine zimeandikwa Levi pale, ukiona utaona ingine imeandikwa Levi. Hiyo ni group moja kina Levini pale. Hiyo Levi ni group moja ya kina Trish Fay na kina Levini pale. Hiyo ni group moja. Na ndio sababu unaona hizo messages zimeweza kuchanganyika pale. Na kwa hivyo nataka kuambia kwamba wakati hizi pesa ziliweza kutumwa pale na huyu Stella, mambo yakaweza kugonga mwamba ya kwamba sasa hata communication imekuwa ni shida pale. Ya kwamba wakati Stella anapigia TRISH FAY simu pale, hachukui simu, simu zake hazichukui. Akichukua Stella akitumia namba nyingine kupiga simu inachukuliwa, lakini wakati huyu Trish anasikia kwamba hiyo sauti ni ya Stella, hiyo simu inakatwa. Hiyo ni ishara ya kwamba kuonyesha tu ya kwamba already ni utapeli ambayo imeweza kufanyika katika sehemu ile. Na hizi pesa ziliweza kukunywa maji pale na Stella hajawahi pata hizo pesa. Wewe ambaye unatazama hii video, wewe ambaye uko hapa kwa DMK Favoured TV, najua kuna wale mafan ambao ni sugu, wamenijua na wanajua chenye nazungumza ni ukweli na ni ukweli kabisa. Na pia wako pia na ushuhuda ya kwamba hawa watu ni watapeli, ni waongo, ni wakora na wanaweza tumia njia yote ile kuweza kuwin pesa ambayo iko kwenye mfuko wako. Aswa wakizungumza na wewe waone ya kwamba wewe una shida, unahitaji kuweza kusaidiwa na uko na pesa, watafanya juu chini wapate pesa kutoka kwako. Na wakipata hizo pesa, uhusiano wako na wao unaishia hapo hapo, maongezi yako na wao yanaishia pale. Hamtakuwa tena kuongea pale, maana utablokiwa pale. Ukipiga simu na ingine wakisikia ni sauti yako inakatwa pale. Na hivyo ndivyo mambo yamekuwa hapa chini kwenye ground. Na nimekuwa pia nikisema haya mambo kwa muda, na sio mi peke yangu, pia kuna ndugu yangu ambaye anaitwa Dante pia, Truth Watchdog pia ako pale, Malaika Norway ako pale, na vita tumeweza kupigwa vita pale kwa maneno na matusi makubwa zaidi kutoka kwa hawa ambao wanafanya hizi shughuli za uongo za utapeli, na pia mafans wao ambao pia wameweza kubrainwashiwa pale na kufungwa macho pale, hawawezi kuona ya kwamba hawa watu wanafanya kitu ambacho ni kibaya. Michango imekuwa mingi zaidi ya kutapeli watu pesa. Yaani mtu anatuma pesa zake pale akidhania kwamba anasaidia kitu legit, lakini matokeo unakuja kupata ya kwamba kumbe ilikuwa tu ni njaro za chini chini za wao wenyewe kujifaidisha na kutumia wale ambao walikuwa wana act pale. Unaona? Kwa sababu kuna wengi ambao wameweza kutumika katika njia mbaya pale. Na kwa hivyo Huyu madamu ambaye anaitwa Stella amekapitia. Mnaona ya kwamba huyu mwanamke ni mlemavu, hawezi akainuka kwenda kufanya kazi zake pale, hawezi akaondoka kwenda kupanga foleni pale akafanya shughuli yoyote pale, kuomba kazi, vitu kama hizo, hawezi. Ni mtu ambaye ni mlemavu kabisa, miguu yake hawezi kuisimamia hivi. Akaweza kujaribu pande zote mbili kutafuta hela, akidhania kwamba kile kitu ambacho TRISH FAY wanafanya pale kwenye YouTube, kwa zile video ambazo zinakuwa uploaded kwa hiyo YouTube channel yao, ni vitu za kikweli, ati labda wanaweza kuwa wa msaada kwa huyu mwanamke. Maana ukiona pia Stella akikuja kwa Trish, amekuwa akiona hizo video kwa muda, na ni video tu anaona, na nimewaambia kwamba hizo ni video ambazo zinashutiwa kando, zinakuja zinauploadiwa, sio za real time, zinauploadiwa pale, unakuja unaziwatch. Na ukikuwa wewe ni mtu wa emotions, unaguzwa na hizo video ukifikiria kwamba ni za kweli, kumbe ni za uongo. Yule mtu ambaye anajua kuangalia video ambaye ni ya ukweli ama mambo ambaye ni ya ukweli ama ni ya uongo, atakwambia kwamba hiki ni cha ukweli, hiki kingine ni cha uongo pale. Na baada ya mahusiano ama mazungumzo ya Stella na TRISH FAY kuweza kufika mwisho, Stella alishindwa kwamba ataweza kufanya namna gani, alishindwa kwamba itakuwa ni hatua gani pale. Nakumbuka akinipigia mpaka simu pia akaniambia, DMK, mimi pesa zangu ziliweza kuenda na ziko na fulani fulani, nimeshindwa nitafanya namna gani. Na sasa hii mambo yote imeweza kusukumwa mpaka kwa Geoffrey Mosiria. Maana sasa Stella alijaribu pande zote, hii mambo ikashindikana, ikashindikana kabisa. Ikashindikana kabisa. Ikabidi sasa Mosiria aweze kuingilia katikati, na baada ya Mosiria kuingilia katikati, ukiingia kama wewe uko pale kwenye Facebook, hiyo video Mosiria aliweza kuipost pale kwenye Facebook, hii yenye mnaona pale ya Stella akiongea, ndio hii video.
Ujambo Mheshimiwa Mosiria, kwa majina naitwa Stella Mgeni, na kisa ambacho kilichonikumba, na naomba tu tafadhali, naomba tafadhali, ni wewe tu ndio msaidizi utakayenisaidia. Nimejaribu kila niwezavyo, hali imekuwa si hali. Kuna huyu mmoja wa YouTuber, nilikuwa nafuatilia video zake, hadi tukawa tuna mazoea mawasiliano naye. Sasa ikawa ifika mahali akanieleza kwamba atanisaidia ili nipate kusimama kutoka kwenye hii wheelchair. Akahitaji kwamba nitoke kwenye hii wheelchair. Akahitaji kwamba nimlipe pesa ili aweze kunisaidia. Akahitaji 30,000. Nilijaribu niwezalo, nikajaribu jinsi niwezavyo, hata pesa nilikopa wakati mwingine kwenye simu, nilikuwa na loans, hata niki screenshot utaona hizo loans jinsi nilivyokuwa nachukua vile, ili tu niweze at least pia nami pia niweze kutembea kama jinsi wengine wao wanavyotembea. Nikawa na furaha nikijua kwamba ni kweli muda umefika, wakati umefika ambao nitasaidika. Pasipojua kwamba kumbe nilikuwa ni kwamba naingia katika mtego. Nilimpa pesa, pesa nilizompa ni 29,600 shillings Kenya money. Hizo pesa zimeenda zimezama tangia mwezi wa 6 hadi na leo. Kila ninapompigia simu akisikia tu ni simu ya sauti yangu akata, hataki mawasiliano tena nami. Pesa zangu sijapata, aya, mawasiliano hataki chukua simu zangu, huyo hivyo. Sasa nashindwa nitapata vipi pesa zangu. Naomba tu Mheshimiwa Mosiria uingilie anga kati hapa, anga justice iweze kufanyika ama kupatikana, nipate hela zangu. Kwa kuwa sijui jinsi ninaweza kumpata, mwenyewe aishi maeneo ya Nairobi, nami huku niliko kufunganya safari hadi kuja kule safari ya Nairobi. Sijui nitakapokwenda eti namtafuta, sijui nitakapompata. Kwa hivyo naomba tu tafadhali Mheshimiwa, ingilia kati angao nisaidie ili haki itendeke kupitia kwako tafadhali. Huyu TRISH FAY amenidhulumu kwa muda mrefu. Pesa zangu hizo Hajui hata nilishughulika vipi hadi kupata. Mimi mwenyewe ilibidi hadi wakati mwingine nikaingia nikakopa pesa kwa loan, nilichukua loan na nalipia ili nililipa ili niweze kusaidika. Imekuwa ni vigumu kumfikia. Naomba tu tafadhali mheshimiwa unisaidie angaa niweze kufanikiwa nipate tu hizo pesa zangu ambazo huyu TRISH FAY alizosema kwamba nimtumanie ili huduma afanye nini, anipe huduma ambayo anisimamishe eti aweza kunisaidia niweze kusimama kutoka kwenye hili wheelchair. Na mpaka na saa hizi bado ni hivi hivi na pesa zangu zilizama hivyo. Kwa hivyo watu wa YouTube wengine ni wazuri na wengine ni wabaya. Hao ambao wanaolaghai watu, huo mtindo umeenea sana katika YouTube. Na naomba tuangaa hao wanaotumia kwa njia ya kulaghai watu. Mheshimiwa, hao watu angaa waache kufanya vitendo vile, sheria ichukuliwe hatua ichukuliwe, angaa waache kufanya vitendo vile vya kudhulumu watu. Wengine wanajiita madaktari, wanadhulumu kupitia kwa njia ya kufanya mambo kama hayo, dhuluma za watu, kudhulumu watu vile. Naomba tu mheshimiwa ingilia kati, angaa unisaidie. Shukran.
Na sasa baada ya haya mazungumzo ya huyu Stella kuweza kuongea hapa kwa hii video yenye mnaona hapa, akiambia Mosiria apate kumsaidia pale, na Mosiria akaweza kutumia hiyo video, akaweza kuipost pale kwenye Facebook katika akaunti yake pale, na pia pale I think iko, sijui kama iko pale kwa YouTube. Aha, akaweza kuiweka pale. Baada ya kuiweka pale, unajua nini kulienda aje? Acha niwaambie. Baada ya TRISH FAY na Levyne, kwa hiyo ni kikundi moja, kuweza kuona hiyo video ikiwa imepostiwa na Geoffrey Mosiria, na kwa sababu wanajua ni kulaghai, wanalaghai watu pesa, kwa sababu wanajua ni ukora wanafanya pale, huyu akina TRISH FAY, Levyne aliweza kupigia huyu Stella simu na namba nyingine pale. Akampigia simu akamwambia kwamba pesa zake atamrudishia pale, atamtumia pesa zake, na aliweza kumtumia 15,000. Kumbuka zilikuwa ni 29,600. Akaweza kumtumia 15,000. Baada ya kumtumia 15,000 akamwambia kwamba hizi zingine atamtumia masaa ingine pale. Atamtumia masaa ingine pale. Na baada ya kumwambia hivyo, akamwambia kwamba aweze kumsihi. Sikiliza, nataka unishike vizuri kabisa hapa ndio ujue ya kwamba these people are cons. Ni wezi, ni wakora kabisa. Akaweza kumwambia kwamba ambia Mosiria ya kwamba tumeweza kusikilizana, atoe hiyo video pale. Ni kwa nini anamwambia ambie Mosiria atoe hiyo video? Ni kwa sababu anajua kwamba utapeli wake utaendelea kujulikana zaidi, na kwa sababu umefika pale kwengine na Mosiria ako na namba ya juu sana ya followers kwanza kwenye Facebook pale, mambo hiyo itaweza kujulikana pakubwa zaidi. Na kwa hivyo akaweza kumsihi huyu Stella, akamwambia kwamba ambia Mosiria akapata kuondoa hiyo video pale kwenye mtandao. Unaona? Lakini Stella aliweza kuniambia kwamba baada ya hizi pesa kutumwa pale, na huyu akaweza kumwambia ya kwamba ambia Mosiria, yeye hakuweza kufanya nini kumwambia pale, kwa sababu kitu cha kwanza alimtapeli pesa, na akaambia Mosiria atoe hiyo video pale, hii utapeli itaendelea. Ni vizuri hiyo video iendelee kuenea kabisa, huyu amlipe pesa zake, ndio video iendelee kuenea, hawa watu wajulikane ni wakora, ni wezi, they are con men, And con women, wakapata kujulikana na wengine wengi nyinyi, mpaka hao wengine akina Sinedevu wote, akina Dangulo wote. Na by the way, mitume akina Dangulo mitume, hakuna kitu kama mitume hapo. These are people, eh? Wengine wanajiita sijui nyuki, sijui papa nyuki, baba nyuki, sijui vitu kama hizo. Hao wote ni ukora, they are cons, ni wezi. Wewe ukiwa hapo unatuma pesa zako ukifikiria kwamba labda unasaidia kitu cha muhimu, hakuna. These people are pocketing the money in their own pockets. Hakuna msaada ambao wanakusaidia pale. Na believe me, jaribu kutuma pesa zako, ujaribu kufuatilia hizo pesa, utablokiwa. Namba yako itablokiwa. Kama wewe ni follower pale, ukienda kuongelea pale utablokiwa.
Kama kweli umeipitia katika hii shida, najua unaweza kuwa uko hapa, comment tu hapo pia useme mimi nimewahi kuwa kwa hiyo situation, nimejipata kwa hiyo situation, kwa sababu I know kuna wengi sana ambayo wamewahi kuwa kwa hiyo situation pale. Na so it is so irritating kujipata ya kwamba ulikuwa unadhania kwamba kitu ni kweli na unapata ya kwamba ni uongo na already pesa zako zimeenda pale. Na kwa hivyo huyu Stella baada ya kuweza kurudishiwa 15,000 zikabaki 14,600 ambazo inafaa kuwe anatumiwa. Wakati tuliongea naye aliniambia kwamba walisikizana anamtumia hizo pesa. Na mimi niliweza kumwambia vizuri sana Stella, what you should do, wewe jichunge sana na mambo ya mitandao. Jichunge sana na mambo ya mitandao na make sure usibebwe na hizi vitu zenye unaona pale kwenye mitandao. Utatapeliwa pesa nyingi sana na hautawahi rudishiwa. Nyingi zitapotelea kabisa. Watu wengi wamepoteza pesa zao, hela zimeenda kabisa. So make sure umeweza kujichunga, usipoteze pesa zako pale nyingine, wakati mwingine pale. Na kusema ukweli, kama akina Levyne au akina TRISH FAY wangekuwa wanafanya kitu legit, wangekubali kurudisha hizi pesa, na pia wangeweza kumsaidia huyu mwanamke akapata kutoka kwenye wheelchair. 30,000 zitasaidia mtu kutoka kwenye wheelchair asimame kwenye miguu. Na huyu ni mtu anaonekana kwamba amekuwa na ulemavu huu kwa muda, ni kitu ambacho kimeweza kumsukuma pale. Kwa hivyo Wakenya, tujenjaruke, tutumie akili bana. Kuna knowledge ambayo tumepewa na Mungu, tutumie kupambanua mema na mabaya. Usikubali kukaa tu pale kutumika vibaya, kubebewa akili, kufunikwa macho kwa kitu ambacho mwenyewe unaweza kiangalia hivi kwa macho ukaona huu ni ukora, huu ni wizi, hili ni jambo ambalo haliwezi kunisaidia hapa. Kuwa mjanja, usikubali kutumika vibaya. Mostly ladies ambao wako Gulf, nyinyi ndio mnabebwa ufala kabisa. Mmefungwa, wengi wenyu mmefungwa macho kabisa, mpaka hata hamwezi kuona ubaya wa mtu ule mwingine ambaye mnaona ya kwamba ni kama Mungu wenu pale. Kumbuka huyu hata sio ndugu yako, na hata usiwahi mtetea mpaka hata ndugu yako. Usiwahi mtetea hata ndugu yako mwenyewe, kwa sababu hujui yale mambo ambayo yanafanya pale kwenye ground. Mitandao 90% inakuanga ni wakora wengi ambao wanachangisha, wanaitisha watu pesa, pesa zao zinakunywa maji hivyo. Kuweni wajanja, msikubali kutapeliwa. Huyu Stella amekapitia, amejua kweli hao watu ni waongo, amejua kweli hao watu ni watapeli. Saizi amesharudishiwa pesa zake ambazo ni 15,000 zimeweza kurudi pale. Hatunashukuru Mungu kwa sababu siku baada ya siku nyingine tunaendelea kupata ufunuo na ukweli wa watu ambao wameweza kutapeliwa na wale ambao wanafanya kazi ya kutapeli watu wale wengine. Na tutazidi hivyo mpaka tuhakikishe ya kwamba Kenya imeweza kurudi katika njia ambayo inafaa. Wakenya hawatapeliwi, hawaibiwi, na hizi vitu zenye zinafanywa ikuwe tu kwamba it is just for entertainment purposes only, sio kutapeli wa Kenya. Hakuna mtu ambaye ako kinyume na kuact ama vipindi. Vipindi ziko zinaendelea kufanyika. Wewe fanya kipindi chako, watu wakuja wawochi vizuri sana, alafu wafurahie. Na wewe kama ni kulipwa na YouTube, ulipwe na YouTube pale, lakini usiingilie katika tamaa ya kutaka pesa nyingi mpaka unaingilia kwenda kuwakon watu pesa zao pale. Ni jambo la huzuni kabisa. Ni jambo ambalo linaumiza na ni jambo ambalo hata Mungu hawezi kulifurahia. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, usikubali kutapeli watu kupitia katika vipindi kama hizi. Unatapeli watu ukiambia watu ya kwamba wewe unaombea watu na hakuna kitu kama hicho, ati you are delivering people. Hakuna kitu kama hicho, ni vipindi tu because you are after money or fame. Ni vibaya sana, ni vibaya sana. So these people akina Dangulo, mitume, hakuna vitu kama hizo hapo. Hakuna mambo na mitume, na nimerudia tena narudia nyingine. Hakuna mambo na mitume. Hawa ni watu tu ambao wana act pale, wanachukua hizi manguo zenye mnaona wanavaa pale, ati mitume, ati mtume anapia pale kwenye video. Mmeiona wapi? Umeisikia wapi? Where on earth? Watu wajisomee Biblia zao. Watu wajue kujiombea Mungu wao. Mungu huyu wa kweli, Mungu wa Isaka, Abrahamu na Yakobo. Watu wajue kumuomba, ujue kujiombea wewe mwenyewe. Usiexpect mtu mwingine akuja kuombea mtu hata mwenye ujui. Watu wamebeba mafuta tofauti tofauti huku nje. Omba, Mungu atakusikia wewe mwenyewe individually. Mungu anasikianga mpaka sirini. Omba na ataweza kukusikia pale. Usikubali kubebwa vibaya, kufunikwa, kutumika kwa njia ambayo ni baya.
Maana shetani anazunguka kila mara akitafuta watu wake aweze kuwa watu wa Mungu aweze kuwaangamiza. Kwa hivyo kuwa na Mungu hapa kwa hapa akupatie nguvu za kupambanua maovu na mazuri na mema pale, na kila kitu kitakuwa shwari. Mimi wakati napingwa na watu sikuwangi na shida yote, kwa sababu hata Yesu mwenyewe aliweza kupingwa pale. Wengi, hata yeye mwenyewe aliweza kukataliwa pale. Kwa hivyo mimi mwanadamu sioni kama kuna shida yote pale. Najua kuna wengi wataweza kupingana na mimi, lakini mimi message yangu siku baada ya nyingine inafika pale nyumbani. Na kama uko hapo umeibiwa pesa zako, umeitapeliwa pesa zako, lazima tujue, we kuja tu na evidence, lazima tuweze kuanika these people wapate kujulikana kwamba they are doing a wrong thing kwa watu ambao ni innocent. So thank you so much, na naamini ya kwamba Stella mambo yatazidi kuwa shwari, pesa zako utazipata, lakini jichune sikio, usikubali kutumika. Hali ambayo uko nayo isikupeleke mbio ukataka ukapata ya kwamba umeweza kuenda hasara, ukaanza kusema baadaye kwamba kama ningelijua singelifanya hivyo. Kwa hivyo Mungu awabariki na muwe na wakati mwema tunapozidi kila siku kila saa kuwaletea yale ambayo yanajiri, mambo ambayo yanafunuka ama kufunuliwa pale, maana wengi wapo na namba yangu iko pale kwenye screen, pale kwenye screen unaiona pale. Kwa hivyo in case of anything you want to reach us, just call that number, tutaweza kuzungumza. Kama kuna jambo ambalo labda limekuwa likikukera pale, limekuwa likikusumbua akili pale, ukitaka interviews hizo zote tutaweza kukaa chini na tuzungumze. Kwa hivyo God bless you, muwe na wakati mwema. Ni mimi Dmk Favoured TV. Make sure you do subscribe before leaving this channel.